Wakina mama jamii ya Kimasai wa kata ya Malezi halmashauri ya Mji wa Handeni wamekiri kuacha tabia ya kuwakeketa wasichana wa kabila hilo baada ya kupewa mtaji na shirika la AMREF Health Africa. Wakizungumza katika makabidhiano Novemba 27 katika eneo la Kwa Madule, wamesema tatizo lililokuwa linasababisha wao kufanya hivyo ni ili wapate kipato, ila kwa kuwa wamewezeshwa wataacha.
Yani wanatafuta ili apate kidogo ya kusaidia. Lakini sasa hivi namshukuru kwa shirika la AMREF kwa kupata kidogo ya kuumba wakina mama ili asaidie. Namshukuru sana shirika la AMREF.
Sasa baada ya wakati anapata hiyo hela kwa mambo ya ukeketaji, atawacha kabisa.
Meneja mradi Elimisha na Kijana wa Leo wa AMREF wilaya ya Handeni Dr. Aisha Bianaku amewataka maghariba hao kuacha kabisa utaratibu wa kuwakeketa na badala yake wafanye shughuli nyingine ili kupata fedha za kujikimu.
Tuache kukeketa watoto. Lakini pia wajibu wetu ni kuwapa wale watu njia mbadala za kufanya ili kuweza kupata pesa kidogo ambazo walikuwa wanapata kwenye kukeketa. Kwa hiyo tukafikiria, tukasema kwamba ni vizuri kuwawezesha wale wangariba.
Naye kaimu ofisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Handeni Zawadi Gwando amewashauri mangariba hao kuhakikisha wanabuni miradi endelevu kwa kutumia fedha hizo ili kuacha kabisa ukeketaji.
Miradi ambayo itakuwa endelevu, kama ni ufugaji wa kuku au wa mbuzi au biashara ndogo ndogo. Mtu unaweza ukawa na genge ukauza vitu vidogo vidogo kumnunulia mahitaji yake mbalimbali, ikiwemo uniform, madaftari, mabegi ya shule, viatu na kadhalika.
Akieleza kuhusu fedha hizo na vikundi vilivyopewa, afisa mradi AMREF Ibrahim Simon amesema lengo lilikuwa ni kusaidia jamii hizo kuacha tabia hiyo.
Na tulikuwa na vikundi 6 kutoka kwenye kata 5 ambazo mradi wetu unafanya, na katika hivyo vikundi 6 tumegawa shilingi milioni 9 kwa ajili ya kuwasaidia katika hizo shughuli ambazo wanataka kuanzisha.
Kutolewa kwa fedha hizo ni mwendelezo wa shirika la AMREF kupambana na suala la ukeketaji kwenye jamii mbalimbali nchini, hasa kwa wasichana wadogo.